Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tutafakari neno la Mungu pamoja. Ikiwa leo siku ya Jumanne tarehe 18 Oktoba 2022, Mama Kanisa Mtakatifu anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Luka Mwinjili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 10 aya kwanza hadi ya 9. Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana. Wapendwa, katika Injili tumesikia Kristo anawaweka wafuasi wake 70 na anawatuma wawili wawili ili wamtangulie katika kila mji na kila mahali anapokusudia kwenda yeye mwenyewe. Anawapatia utume na maelekezo ya namna gani waufanye utume huo. Idadi yao ilikuwa ni 70, na kama ilivyokuwa alipowachagua mitume 12 kwa idadi ya makabila 12 ya wana wa Israeli, anawachagua wafuasi 70 kwa idadi ya wazee 70 wa Israeli, ambao Musa na Aroni walipanda nao katika mlima Sinai na kuona utukufu wa Mungu wa Israeli. Na wengine 70 Musa aliwachagua hapo baadaye ili wamsaidie katika kuongoza. Tunayasoma haya katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya kwanza na aya 9, lakini pia kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 16 hadi ya 17 na aya 24 hadi ya 25. Wapendwa, ni jambo la furaha kwamba Kristo alikuwa na wafuasi wengi waliokuwa wanafaa katika utume. Wafuasi hawa 70, pamoja na kwamba hawakuwa karibu na Yesu sana kama ilivyokuwa kwa mitume 12, hata hivyo walikuwa ni wasikilizaji wa mara kwa mara wa mafundisho yake. Walishuhudia miujiza aliyoitenda na walimwamini Kristo. Wafuasi hawa 70 ndio wale ndugu 120 ambao Mtume Petro aliwaongelea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 15 na aya ya 21 hadi ya 22. Wapendwa, kwanza kabisa Kristo anawatuma wawili wawili ili waimarishane na kuhamasishana. Mmoja anapoanguka, mwingine anamuinua na kumsaidia. Hilo ndilo lengo la kuwatuma wawili wawili. Nasi katika maisha yetu tunapokuwa wawili, watatu na zaidi katika jumuiya, katika familia, je, tunaimarishana pale tunapoanguka? Tunahamasishana pale ambapo kuna udhaifu? Lakini Kristo anawatuma si katika miji yote kama ilivyokuwa kwa mitume, bali anawatuma katika miji na kila mahali alipokusudia kwenda. Wanaamuriwa kufanya mambo mawili ambayo hata Kristo aliyafanya kila alipoenda. Kwanza, wanapewa jukumu la kuponya wagonjwa kwa jina la Yesu, na pili, kuwaambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wapendwa, vile vile Kristo anawapatia maelekezo ili waweze kufanya vizuri utume huo. Jambo la kwanza ni sala. Wanapaswa watazame na kuona kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Hivyo wamuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kulikuwa na walimu wengi katika Uyahudi, lakini hawakuwa watendakazi. Hawakukusanya roho za watu katika ufalme wa Mungu, bali waliyafanya hayo kwa ajili ya maslahi yao. Jambo la pili, wawe na matarajio ya kupata shida na mateso, kwa sababu wanatumwa kati ya maadui ambao wanafananishwa na mbwa mwitu. Hivyo wanapaswa kuwa wenye amani kama kondoo na wenye subira. Jambo la tatu anawaambia. Jambo la tatu, wanaambiwa wasichukue vitu kama mfuko, mkoba, viatu, wala wasimwamkie mtu njiani. Hii ina maana kwamba wasipoteze muda katika mambo mengi, wajikite katika utume. Jambo la nne, waonyeshe si tu nia yao njema, bali pia nia njema ya Mungu anayejua mioyo ya watu. Jambo la tano, wapokee wema kwa wale watakaowakaribisha. Wapendwa, nasi tukiwa wafuasi wa Kristo tumetumwa. Kila aliyebatizwa ametumwa na Kristo, kwanza kuwaponya wagonjwa na kuwatangazia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Wapendwa, tunaweza tukajiuliza, nitaponyaje wagonjwa? Tunaweza kuwaponya wale waliokuwa wameumizwa mioyo yao na watu wengine kwa kuwapenda, kwa kuwajali, kwa kuwasikiliza, kwa kuwapatia nafasi tena. Lakini pia kutangaza ufalme wa Mungu kuwa umekaribia. Lakini pia tunaaswa kuwa mashuhuda hai wa imani yetu. Wapendwa, kila mmoja wetu ni kati ya wale wafuasi 70 wanaofaa katika utume ambao Kristo mwenyewe ametutuma. Kristo anamtuma kila mmoja wetu aweze kumtangulia katika mji na kila mahali ambapo yeye mwenyewe anakusudia kwenda. Kristo anakusudia kwenda katika familia zetu, ofisini kwetu, shambani kwetu, kanisani kwetu, katika jumuiya yetu. Kristo anakusudia kwenda kila sehemu yetu. Hivyo ananituma mimi, anakutuma wewe kwenda kupeleka ujumbe wa amani. Anatutuma kwenda kuponya wagonjwa wa majeraha ya chuki, kutopendwa, uadui, vita na visa na ugonjwa wowote ule wa namna kama hizi. Lakini zaidi anatutuma kwenda kuwaambia wote kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Tumwombe Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Luka Mwinjili, yeye ambaye alikuwa ni tabibu akitibu wagonjwa katika mji wa Antiokia, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 4 aya 14, na aliyemsindikiza Mtume Paulo katika safari ya pili na ya tatu ya utume kwa mataifa. Atuombee ili nasi tuweze kweli kuufanya utume aliyotutuma Kristo, tukizingatia na kushika maelekezo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Umetafakari pamoja nami Frateri Johannes Kambadu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayehudumu katika seminari ndogo ya Visiga.